Nairobi.
Na mtazamaji, chama cha ODM kinasema kwamba hatua ya naibu wa rais William Ruto kupeleka wawekezaji nchini Uganda ni ukosefu wa uzalendo na kukejeli sera zake za kufufua uchumi kupitia mfumo wake wa bottom up. Chama hicho pia kinamtaka Ruto aelezee waziwazi uhusiano wake na chama tawala cha NRM nchini Uganda. Duncan Khaemba ana maelezo zaidi.
Hatimaye naibu rais William Ruto amevunja kimya chake saa 48 baada ya kupigwa breki katika uwanja wa ndege wa Wilson alipokuwa anajiandaa kupaa angani kwa safari ya kuelekea Uganda, huku maswali chungu nzima yakiibuka kuhusu ukuruba wake na fahali wa Uganda Rais Yoweri Museveni.
Museveni ni rafiki yangu.
We want Ruto to come clear on his relationship with NRM. We want to ask him to share with Kenyans what ideals he is borrowing from NRM.
Chama cha ODM kinazua mjadala mkali kuhusiana na pilkapilka za Ruto nchini Uganda.
Tumeenda benchmarking kwa chama ya Museveni kama mara tatu. Na ndio kuna kazi tunaendelesha huko. Sisi tunataka tujenge chama kama ile ilikuwa ya Jubilee, lakini kwa style zingine tofauti.
Museveni has never won any democratic election. What Museveni knows is how to destabilize, how to grab power by force. And so Ruto cannot claim to go to Uganda to learn on issues of how to win elections.
The NRM record on human rights is not worth borrowing. The NRM record on democracy is not worth borrowing. The NRM record on good governance is not worth borrowing. The NRM record on freedom of the press is not worth borrowing. The NRM record on expanding civil society is not worth borrowing. The NRM record on fighting corruption is not worth borrowing.
Inawezekanaje kwamba ni sawa Museveni kuwa marafiki ya hawa wangwana wote, lakini akiwa naibu wa rais inaleta shida? Why? Kwani mimi I'm not entitled to friends?
Madai kuwa naibu rais alikuwa akiwaelekeza wawekezaji nchini Uganda badala ya kuelekeza humu nchini pia likazua gumzo.
Wakati sasa huyo mtu alifaulu akapata pesa shilingi bilioni 15 za Kenya, 150 million US dollars, akaenda akajenga hiyo kiwanda. Sasa makosa iko wapi? Akiniuliza niende katika hiyo kazi ambayo kwa bahati sikujua, kwa bahati nilimsaidia kwa simu moja tu.
A whole deputy president taking away investors from his country, taking them to Uganda for investment, and he has been telling us that bottom up, I want to bring bottom up here, I want to bring investors here, I want to do youth employment, I want to alleviate problems of the youth, and you are taking the investors who are supposed to employ Kenyans here to Uganda, surely, and you are the deputy president, and you want to become the president of Kenya.
You are the deputy president of a country. How on earth would you claim to be taking investors to another nation, to another state? That is completely a sign of lack of patriotism for the nation.
The party that he has formed is called UDA, but its real meaning is Uganda Development Agenda. UDA. It's Uganda Development Agenda. It's an agenda to develop Uganda, that's all. They are not interested in developing Kenya.
Hatua ya wabunge John Mbadi na Junet Mohamed kuzungumzia waandishi wa habari huku wabunge wengine wa chama hicho wakibakia kimya ni ishara ya kile walichokuwa wakilenga katika ujumbe wao. Duncan Khaemba, KTN News.
Na polisi katika kaunti ya Kiambu wanachunguza kisa